Leo ndo siku ile ambao Watanzania wengi walikuwa wanaisubiria sana, tarehe 31 kwa ajili ya kumsupport Diamond kwenye miaka 10 yake kwenye mziki wa Bongo Flava. Mmoja wa watu ambao walialikwa hapa ni Aunty Ezekiel. Yupo hapa, ni mtu wa karibu sana wa Diamond. Tangia kitambo Diamond anaanza mziki, Aunty ni mwanae sana. Aunty, hii furaha ya kualikwa na Diamond kuja kumsupport kwenye miaka 10 yake, tunategemea kufanya nini wewe kama Aunty? Maana watu wanajua sio msanii. But tunataka tujue, au unakuja kumsupport bwana Moze Baba Kuki?
No. Mimi hapa nakuja kwa sababu ya Nasibu. Mwisho wa siku Bakuki namsapoti yeye kama yeye, lakini inapofika time ya kumsapoti Diamond inakuwa kama Diamond, kwa sababu mwisho wa siku mshikaji hivyo tumeanza kutoka huko chini mpaka sasa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo anaposherehekea siku yake kama ya leo, must kuwepo kwa sababu yake. Yes.
Okay, sawa. Aunty, wewe ni mtu wa karibu tangia kitambo sana wa Diamond. Wewe ni mtu wa karibu wa Wema, rafiki yako, mtu ambaye ashakuwa na mahusiano na Diamond karibia miaka 7 ngapi huko, lakini katika watu ambao wamemsupport Diamond na watu wanajiuliza hayupo, ni mwanao Wema, hayupo kabisa. Hiyo unaizungumziaje?
Mi nadhani mi sioni kwa vibaya, kwa sababu mwisho wa siku Wema kama Wema ana kazi zake, ana shughuli zake, so inategemea.
Okay. Ah, no.
Inategemea. Mi sijisikii vibaya kiukweli, kwa sababu mwisho wa siku yeye yuko sawa.
You feel good. Na uliongea na Wema kuhusu safari?
Of course, anajua.
Anasema, yeye anasemaje?
Hana neno. Hana neno, she's okay.
Sasa kama rafiki yako yeye, mawasiliano na Diamond yakoje?
Wako poa, mambo poa nini?
Sasa kwa nini asialikwe? Ni ratiba za Wema au ni Diamond tu watu wamejaa?
Sasa huoni kama hayo maswali yalitakiwa kuulizwa wao?
Wewe ni mwanao sana.
Ni mimi kweli. Mimi ni mwanangu, lakini hivyo vitu hatuzungumzii.
Anazungumzia.
Yeah.
Okay, sawa. Hem, tuongelee kuhusiana na life la Kuki pamoja na familia yake, Kuki's family. Kuki's family bwana imeundwa na watu watatu. Kuki, Mama Kuki na Baba Kuki. Tunaanza Kuki kwa sababu ndo bosi wenu. Hii familia imeanza kuwa strong sana. Zamani watu walikuwa wanajua kama ni zile kiki, zile nini, mara mtoto, mara nani, yakatokea mambo ya kawaida kwenye mahusiano waga yanatokea, lakini baadaye tukarudiana tena, ile inaitwa comeback, tukafanya comeback nzuri sana. Hii familia unaiona wapi Mama Kuki?
Kiukweli kwa upande wangu naiona kama ulivyosema, strong family.
Okay.
That's it. Bas.
Ina neno moja tu.
Yeah.
Strong family. Kuna kitu kimoja ambacho likiongea mwaka huu hatuna plan za ndoa kabisa. Muda sana mahusiano yanazidi, yanakuwa ya muda mrefu sana. Kwa nini hamplani kufunga ndoa?
Mimi ndio ambaye sio kwamba tunatakiwa kuplan. Mimi ndio ambaye sijawahi kutaka tufike huko kwenye mambo ya ndoa, kwa sababu mwisho wa siku naona tuko happy na familia yetu na maisha yanaenda. That's it.
Sasa ndoa unajua ni kitu ambacho kinatoa uhalali. Sisi tunasema kwa imani zetu Wakristo na Waislamu, ndoa ni kama wewe ni Mkristo unajua ndoa ni kitu ambacho kinatoa uhalali wa watu kuishi, hata zile migogoro ambazo zinatokea zile zinakuwa hazipo sana kwa sababu mnakuwa mnaheshimu kitu kinaitwa ndoa.
Sijui, kwa upande wangu mimi naamini kwamba sawa, ukiacha huo uhalali uliopo, lakini ndoa ni kama kujaza tu makaratasi kwamba wa kwangu wewe, wewe wa kwangu, lakini hakuna ndoa ambazo zinafuatwa sasa hivi. Tunaona watu wengi wanaachana, hakuna talaka, hakuna nini, maisha yanaendelea kila siku tunaona. Kwa hiyo mi kwangu sioni kama ina tofauti nikiishi hivi na nikiishi kwenye ndoa.
Okay, sawa, tumerudiana na Bwana Moze ya Baba Kuki. Zile story ni sio story, ni kitu ambacho hata Moze aliulizwa kwenye moja ya interview, wewe kuhusiana na kupeleka wanaume alafu Moze yuko ndani.
Sijawahi.
Honestly, ilizungumziwa hiyo.
Sijawahi. Ilizungumziwa na niliona kwenye ma interview, lakini sijawahi. Unajua ukiacha kila kitu, mimi ni mtu ambaye nakuwa sometimes Aunt Ezekiel, alafu na time nakuwa Mama Kuki. So unapokuja kwenye familia yangu, mi huwezi kukuta huo upuuzi. Mi sio mdada au mi sio msichana ambaye naweza kutoka nikafanya hivyo. Even each kitu ambacho kimetokea juzi mpaka kuwa na mtu mwingine kupost kufanya nini, ilifika time ilikuwa too much. That's why nikashindwa kuvumilia, ikafikia hatua yote. Sitaki kurudi nyuma zaidi, lakini mimi sio wa hivyo. Ningekuwa wa hivyo ndani ya 5 years or 6 years ambazo tumeshaishi na Moze, ningekuwa nimeshafanya drama nyingi sana. Lakini huwa siwezi. When nikisema niko na mtu fulani, huwa niko na mtu fulani. That's it.
Kwa nini unahisi ya maneno yanazungumziwa na watu sana?
Hayo ya kusema mwanaume anaingia ndani? Kwa sababu hawatujui ndio maana wanazungumza. Hakuna mtu ambaye anajua mimi na familia yangu.
Okay, sawa. Mwaka huu 2019 unaisha, umefanya matukio makubwa sana. Tumefungua lounge yetu. Ni lounge bar Pub. Tume launch pub ni kali sana. Tukupe hongera kwa hicho kwanza.
Thank you.
Na inaenda vizuri. Mwaka huu pia tumefanya comeback kwa baba mtoto wetu. Mwaka huu pia tumetengeneza kitu kubwa sana na Wema. Ukaribu wetu na Wema umezidi sana. Imefikia hatua mpaka zawadi zetu za magari za ndinga nini vitu vya kawaida. Si ndio? Na Wema huu karibu wa kupeana magari, kuna siri gani hapa kati ya wewe na Wema?
Nothing. Nothing zaidi ya ushikaji ambao tuko nao, hakuna kitu kingine. Na hivyo vitu vingine ni vitu ambavyo huwa sometimes tunafanya kufurahisha tu. Instagram na yenyewe ichangamke basi.
Yeah.
Nothing else. Hakuna kingine.
Okay, sawa. Okay, mimi tumzungumzie Baba Kuki kwa maneno kadhaa alafu tuendelee na maisha zingine. Baba Kuki ni mtu ambaye anajitahidi sana kwenye career yake, kwenye kazi yake. Anapiga kazi sana sana sana. Mbali na Baba Kuki kuendelea kufanya kazi na Diamond, okay bosi, sawa, ukaendelea kufanya kazi na Diamond, ulisha labda mshe kushauriana Baba Kuki afanye nini ili kuendelea career yake na kuweka historia, hata siku nyingine watu wakija wajue hiki kitu Baba Kuki amekianzisha kupitia.
Vitu vingi sana huwa tunashauriana, na sio tu ushauri, ni vitu ambavyo viko kwenye process ambavyo atakuja kuvifanya yeye kama yeye na career yake.
Okay.
Yeah.
Kuki tunamfanyaje? Anaenda kwenye career ya baba ama ya mama?
Hawezi. Na hawezi.
Kwa nini?
Kuki acha asome awe mtu mwingine tofauti.
Hutaki awe mwigizaji, msanii mkubwa?
No, no.
Hutaki. Asante sana, naomba mpe maneno matatu tu Diamond.
Thank Napenda sana and namtakia kila laheri katika miaka 10 yake, apate miaka 10 na 10 na 10 more huko anakoenda.
Nyimbo mbili za Diamond ambazo unazikubali sana.
Mbili. Mimi napenda nyingi, ndio maana unanipa wakati mgumu.
Za mwanzo zile lazima
Mbagala ya kwanza, ya pili huwa napenda, ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe nipunguze.
kulewa, kulewa.
Yeah, nataka kulewa.